Ni baadhi ya mambo ambayo yamefanyika siku hii ya leo upande wa Bomet, mahali ambapo William Samoei Ruto alikuwa siku hii ya leo. Sasa hii video, mtazamaji wangu, ni moja kati ya videos ambazo zina trend siku hii ya leo, na Wakenya wanazungumzia sana hii video, wengi wakionekana kuuliza kusema kwamba maafisa wa polisi wangetuambia ama wangesema kwa nini wanampiga huyu kijana na amefanya makosa gani, kwa sababu pengine makosa ilikuwa ni kubeba hiyo kisu ambayo alikuwa ameibeba. Lakini watu ukiangalia katika sehemu ya comment section unaona kwamba Wakenya wengi wanalalamika wakisema kwamba wangesema amefanya makosa gani na sio kumpiga tu bila kuweza kusema amefanya makosa gani, kwa sababu Wakenya wengi wanaona kwamba pengine huenda hakuwa na shida yoyote, alikuwa ameweka tu kisu yake pale, pengine alikuwa anafanya shughuli na visu na akaiweka pale, na hivyo wanasema kwamba pengine huenda ikawa hata hakuwa na shida yoyote na hiyo kisu, na maafisa wa polisi wakaanza kumvamia na kumpiga bila sababu yoyote. In fact, kuna siku ambayo William Ruto amelala akiwa na hasira tena zaidi, ama amelala vibaya tena zaidi, ni siku hii ya leo, mtazamaji wangu, kwa sababu ya mambo ambayo ya leo. Mtazamaji wangu, nataka tuangalie kila kitu kwa undani, vile mambo yamefanyika, vile watu wamemfanyia William Samoei Ruto upande wa Bomet siku hii ya leo. Lakini kidogo tu kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, na kuomba mtazamaji utazame hii. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jtany Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwahidi Joshua kwamba timu Jtany Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni ya room mbili, lakini iwe imetengenezwa na timu Jtany Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba timu Jtany Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, sio lazima tufanye challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10 tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni. Ukiwa na 20, 10, 100, 1000, 1000, 5000, chochote kile ambacho unaweza ukafata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba hata kama ni ya rumu mbili, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi, mtazamaji wangu, sio nyumba ambayo binadamu anaweza akaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimepata tayari simiti na mlango mmoja, so mtu yote ambaye anaweza akatusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba timu Jtany Daily Politics tutafanikisha hizi na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. Mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo nyumba tuko almost kumalizia, kama vile unaona hapo imebakisha tu kidogo tu kumalizia mabati, lakini pia na milango, dirisha na kuweka vitu za ndani kama vitanda na viti na vitu kama hizo. So tumebakisha tu plaster, tumebakisha kuweka milango, dirisha pamoja na kuweka plaster ndani na nje. Bao tayari tumeshanunua, baadhi ya mabati tumeshanunua tayari. Nilikuwa huko juzi tu nikaweza kuhakikisha kwamba kila kitu kimekamilika. Sasa hivi kile ambacho tunangojea tu ni kuweza kumalizia kufanya roofing, alafu baada ya hapo sasa tutakuwa tunahitaji tu milango na dirisha pamoja na ndani pengine vitanda, meza na vitu kama hizo. Kwa hivyo chochote ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, utasaidia tena zaidi, iwe ni 20, 100, 1000, 10,000, na kama hauna uwezo mkubwa unaweza ukachangia tu kwa hiyo challenge ya 100, mtazamaji wangu. Niko na uhakika kwamba tutafanikisha hii kama timu Jtany Daily Politics, na Mwenyezi Mungu hazidi kukubariki tena zaidi, mtazamaji wangu. Nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Tuko almost kumalizia, kwa hivyo nataka niwashukuru tena zaidi timu Jtany Daily Politics kwa wale ambao wameweza Kuchangia kwa chochote kile, na pia kwa ule ambaye bado hajapata nafasi ya kufanya hivyo, namba iko pale mtazamaji wangu, unaweza ukachangia kwa chochote kile ambacho unaweza ukapata, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia kukuongezea tena zaidi. So mtazamaji, tukiendelea, nataka nikuchezee baadhi ya videos ambazo zimetrend sana siku hii ya leo, vile William Samoei Ruto amefanyiwa upande wa Bomet, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Kujua nani ako maarufu kutoa kulinda kuliko nani. Yule mtu maarufu hapa ni yule atatueleza vile barabara itajengwa na vile stima itaunganishwa na vile maji itapatikana na vile hawa vijana watapata ajira na vile tutazalisha chakula tuondoe njaa. Hatutaki mashindano ya viongozi wakati huu. Mashindano ya viongozi ingoje mpaka 2027. Sijui kama tunaelewana jameni. Msikubali nyinyi wananchi kupiganishwa na siasa ya bure. Mimi nataka niwaulize viongozi, na sio Bomet peke yake. Nataka niulize viongozi wote wa Kenya. Saa hizi hakuna mambo ya kura. Saa hizi tunapanga mambo ya wananchi. Mambo yetu kama viongozi, hawa wananchi walimaliza wakati wa uchaguzi. Mambo ambayo iko sasa ni mambo ya wananchi. Mtu asituletee hapa umaarufu yake ati apigiwe makofi na mwingine apigiwe kelele. Hiyo ni mambo ya ujinga. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sikizeni. Amache amwoiwok biikab gaa. Boisiet nemi nguno yu ko ma boisiet nekilen kaikai ng'o kosir ng'o. Koliane koliane. Hiyo ni mambo ya upuzi. Amache ngemwa nguno hii, ngotinye keyai siaset eng yu kot kowirgei kiongozi. Wewe ni kiongozi ya aina gani mtu ya kupanga vijana wapigane? Wewe ni mtu bure kabisa. Ama namna gani jameni? Tuachane na hiyo upuzi. Kama wewe ni kiongozi ambaye uko na akili, wewe panga vile barabara itajengwa, wewe panga vile stima itaunganishwa, wewe panga vile maji itapatikana, vile watoto watasoma, vile hawa watapata ajira. Sasa ndio tutakupigia makofi. Lakini kuja kupanga mambo ya kupiga na mawe hapa, wewe ni kumbavu. Sijui kama tunaelewana jameni. Ukose?
So mtazamaji, hivyo ndio mambo yamefanyika siku hii ya leo upande wa Bomet. Umeona vile watu wamemwaibisha William Samoei Ruto akiwa nyumbani kwao kabisa, na bado mtazamaji wangu, na bado tumemwambia William Samoei Ruto mara nyingi kwamba hajitayarishi kwa sababu Wakenya sio wajinga vile anafikiria. Mambo yote ambayo amefanyia Wakenya, kuongezea tax, kuongezea fee, karibu kila kitu, malevi, manini, tax, pesa yako unapewa, unalipwa elfu kama 50, lakini unapata kwamba unakuja kupokea kama 30,000. Yaani ni kama ukilipwa pesa yako wanaiweka kwa meza kwanza, wachambue wanakupea ngapi. Umeona hata kuna mpango wa kuongezea tax sijui kwa mkate na nini. So hizi vitu zote mtazamaji wangu, ukiona mpaka ati plan ya kuongezea mkate tax, hizi vitu zote hakuna siku hata mmoja Mkenya hatakuja kusahau. Mkenya hatakuja kusahau hivi vitu ambazo William Ruto amemfanyia. Kwa hivyo ndio maana William Ruto anafaa kujitayarisha kwa vitu kama hizi ambazo zimefanyika siku hii ya leo upande wa Bomet. Ajitayarishe sana, watu hata yeye mwenyewe atafika mahali atanyimwa kuzungumza kabisa. Atachukua mic aanze kuzungumza, watu wapige kelele, upate kwamba hawezi akazungumza chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wakenya wanaendelea kuwa werevu, sio kama kitambo ulikuwa wanawadanganya danganya tu watu. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, habari ikitokea inasagaa katika mitandao ya kijamii, so mtu anaipokea haraka. So ukija kusimama mbele ya watu udanganye ukiwa haujui kwamba wamepata habari kitambo tena zaidi. Kwa sababu sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na furaha na William Ruto kwa sababu ya zile vitu ambazo amefanya. Kwanza kuongezea tax, karibu kila kitu sasa hivi kimeongezewa tax, na hiyo imesababisha pesa ya Mkenya kutumika vibaya tena zaidi, kwa sababu sasa hivi mtu ambaye analipwa 20,000 unapata kwamba ni kama ni mtu ambaye ako broke kabisa, kwa sababu unapata kwamba kununua vitu ambazo ulikuwa unanunua na 10,000 unazinunua na 15,000 sasa hivi kwa sababu ya tax, na bado hujafika kwa mshahara kukatakatwa hii unakatwa hii unakatwa hii unakatwa hii, unakuja kubakishiwa kitu hakuna, mtazamaji wangu.
So William Samoei Ruto ajue kwamba 2027 Wakenya hawatasahau vile amewafanyia. Asijidanganye kwamba eti 2025, 2026 ataanza kuteremsha vitu kidogo tu, adanganye watu amefanya kazi, alafu baadaye waje umchague tena apandishe tena. Hakuna mtu ambaye atakuwa mjinga kiasi hicho, mtazamaji wangu. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na maoni gani kutokana na vile mambo yamefanyika siku hii ya leo upande wa Bomet, mahali ambapo William Ruto alikuwa. Lakini nakuomba usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukaachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Kwa sasa, bye bye.